Niendelee kuwashukuru kwa risala ile ambayo imezungumzia hatari iliyopo mbele yetu kuhusu tishio la ugaidi duniani ambalo limegharimu maisha ya baadhi ya watu wetu. Aidha, mmezungumzia kuhusu uwezekano wa baadhi ya watuhumiwa ugaidi kufunguliwa mashtaka kwa sababu za chuki au kulipiza kisasi. Kadhalika, mmependekeza iundwe kamati ya kitaifa itakayojumuisha viongozi wa kidini na kwamba serikali na wazee mashauri ili kuwanasihi vijana wetu wasijiingize kwenye vitendo vya kigaidi. Mheshimiwa Mufti na Watanzania wote, serikali imepokea kwa huzuni kubwa taarifa zinazofanana na haya mnayoyasema leo. Kupatikana kwa miili ya watu 7 waliokutwa wamekufa kando kando ya mto Ruvu, kijiji cha Mtoni, kata ya Makurunge, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, siku ya tarehe 8 mwezi huu. Tukio hili la kuhuzunisha sana, lakini pia halikubaliki kwenye jamii yetu. Hata jana kule Igunga, mjasiriamali wetu dereva bodaboda ametekwa na watu wasiojulikana, ameuawa, kanyang'anywa pikipiki yake na kung'oa vifaa muhimu kwenye pikipiki ile. Jambo hili nalo halikubaliki kamwe kwenye jamii hii, hasa ya Watanzania iliyozoea, yenye utamaduni wa kuishi kwa amani bila kusikia matukio haya ya ajabu. Nataka niwahakikishie Watanzania, serikali kupitia jeshi la polisi, na nashukuru waziri wa mambo ya ndani yuko hapa analisikia hili, tutaendelea na upelelezi ili kujua chanzo cha vifo hivyo ili wahusika wote wachukuliwe hatua kali. Natoa wito kwa Watanzania kushirikiana na majeshi yetu kutoa taarifa juu ya matukio ya aina hii na yanayofanana na haya ili jeshi letu liendelee kudhibiti kutokea kwa matukio ya ajabu kama haya ambayo yamejitokeza jana. Mheshimiwa Mufti na ndugu Waislamu wenzangu, napenda kuhakikishia kwamba serikali iko macho katika kupambana na tishio lolote la kiusalama ndani ya nchi yetu na mipaka yake. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko katika hali ya utayari wakati wote ili kupambana na vikundi au watu au mtu mmoja mmoja mwenye nia ya kuhatarisha usalama wa nchi yetu. Muhimu zaidi katika hili, Watanzania tushirikiane na vyombo vyetu kama ambavyo nimesema, kutoa taarifa za jambo ambalo naona kabisa linaashiria kutoweka kwa amani ili hatua ziweze kuchukuliwa mara moja. Hata hivyo, pamoja na vyombo hivyo, ni kuwakumbushe jukumu la ulinzi wa nchi yetu kwa mujibu wa katiba ni jukumu la kila mmoja wetu, yani kila Mtanzania. Hivyo ni vyema kutambua kwamba ninyi waheshimiwa viongozi wa dini pamoja na waumini wote ndio walinzi wa taifa letu. Nalo jukumu kubwa kabisa la kuendelea kuwasihi waumini wa dini zetu kuendelea kuwa raia wema wa kutoa taarifa za dalili zozote za uhalifu mapema iwezekanavyo pale ambako kuna dalili za kutoweka kwa amani hiyo. Mathalan, hawa watoto wanaojiita Panya Road huko Dar es Salaam au vijana wote wanaoteka magari pale mlima wa Sekenke, hawatoki kwenye sayari nyingine, ni watoto wetu, tunaishi nao majumbani mwetu, tunaabudu nao, lakini misikitini na makanisani, na wanapita kwenye maeneo tulimo. Kwani kila mmoja ni jukumu letu kuwaripoti kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ili kwanza watambulike, lakini mbili washughulikiwe ipasavyo, wasiendelee kuleta madhara kwa raia wema ambao wangependa kuishi bila ya usumbufu. Mheshimiwa Mufti, kwenye kupitia risala yenu mmeeleza pia kuhusu uwezekano wa kutumia sheria ya ugaidi kwa vyombo husika kuwabambika kesi raia wasio na hatia. Napenda kuwafahamisha kwamba jitihada zetu za kusimamia nidhamu katika utumishi wa umma na nje ya utumishi wa umma ni pamoja na kupambana na wale wanaowabambikia masuala ya kesi wananchi wasiokuwa na hatia. Kwa tutaendelea kulisimamia hili na kuhakikisha kwamba kila anayedhaniwa kwamba ametenda kosa, uchunguzi wa kina utafanyika, halafu sheria na kanuni zitatumika. Yule anayetiwa hatiani aendelee, ambaye hatia imemwona kwamba siye mwenyewe ataondoka na ataachiwa. Kwa jambo hili tutaendelea kuliimarisha ndani ya serikali Na kama ambavyo nimesema, kitendo cha serikali ya awamu ya tano kuimarisha nidhamu ndani ya utumishi ni kupelekea ujumbe wa watumishi wa umma kutambua majukumu yao ya kila siku na kuachana na majukumu yasiyokuwa na tija kwenye utumishi wao. Tuendelee, tunaomba muendelee kutupa ushirikiano kwa kutoa taarifa za vitendo hivyo ili stahiki ziweze kuchukuliwa. Kama ambavyo nimesema awali, ni heri wahalifu 10 watoroke mahabusu kuliko raia mmoja asiye na hatia kulazwa mahabusu kwa kesi ya kusingiziwa. Serikali yetu haina sababu ya kumwonea mtu yeyote na tutafanya hivyo. Lengo letu ni kujenga jamii isiyo na uonevu wala upendeleo, na niendelee kuhakikishia kuwa watumishi wetu wa umma wapo kwa ajili yenu, na kwa kweli katika kipindi cha mwaka mmoja wameanza kuonyesha utumishi ulio imara, utumishi uliotukuka, utumishi wenye nidhamu, ili kila mmoja anapokwenda kuomba huduma aweze kupata huduma ipasavyo bila hata kuonea au kupendelea mtu, kwa kama nilivyoeleza awali. Mtumishi anamhudumia mtu kwa sababu ya utajiri wake, mtumishi anamhudumia mtu kwa sababu ya rangi yake au dini yake. Kila mtumishi anapaswa kutoa huduma hiyo kwa kila mmoja bila kuangalia hayo niliyoyataja. Mheshimiwa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania, ndugu waumini na Watanzania wenzangu, nimefarijika na wala sitakosea kusema BAKWATA hii ni imara. Waislamu kama walivyo waumini wa dini nyingine hapa nchini wanahitaji na wanastahili kuwa na chombo imara cha kuwaunganisha na kuwapatia fursa ya kuzungumzia, lakini pia kuendesha mambo yanayohusu dini yao na maslahi yao ya kiroho na kimwili. Wanapokosa chombo hicho, waumini wanakosa dira, umoja, mshikamano na maelewano, na hivyo ni rahisi sana kuyumba au kuyumbishwa na watu wasio na nia njema. Bahati mbaya sana, kuyumba huko kunaweza kukaathiri jamii nzima ya Watanzania. Na hili lazima nilisisitize kwamba kwa kuwa dini na mafundisho yake ni yale yanayopelekea kuwa na maadili mema, tuendelee kutumia nyumba zetu za ibada kufikisha ujumbe huu kwa waumini na wale walioko nje ya majumba yetu ya ibada. Kwa kufanya hilo, tutaweza kuimarisha mshikamano ulio wa dhati miongoni mwetu, na kwamba sasa BAKWATA iwe ni sehemu ya chombo muhimu cha kuimarisha hawa. Na BAKWATA kama taasisi inayosimamia maslahi ya Waislamu nchini Tanzania inao wajibu wa kuiona hali hiyo na kufanya tathmini ya maeneo ya kuboresha ili iendelee kuwa chombo na nguzo muhimu na ya kutumainiwa na Waislamu wengi wa Tanzania kama mtetezi wa maslahi yao, kama mlinzi wa haki zao. Nimefarijika sana kusikia kwamba pamoja na maboresho kadhaa yanayoendelea ndani ya BAKWATA ikiwemo uhakiki wa mali za baraza, pia mmeanzisha nyumba ya maarifa ijulikanayo Darul Maarif, chombo ambacho ni kituo mahususi kwa ajili ya kuwafundisha vijana wa Kiislamu elimu ya dini na elimu ya kawaida kwa ajili ya kuwafanya wawe Waislamu bora na raia wema ndani ya nchi yetu. Ni matumaini yangu kuwa chombo hicho ambacho mnapanga kukianzisha nchi nzima kitaendeshwa kitaalamu na kwa weledi mkubwa wa hali ya juu, ili kiwe chombo endelevu na kifundishe stadi ambazo zitawasaidia vijana wa Kiislamu kuweza kujikwamua na umaskini wa kuchangia na kuchangia vijana makini na wenye maono na busara ya kuwa viongozi bora kwenye taasisi yenu na taasisi na taifa zima kwa ujumla wake. Fanyeni chombo hicho kiwe chemchemi ya fikra za kuleta maendeleo na kutetea haki na kupambana na maadui wa taifa, yaani maskini, ujinga, maradhi na ufisadi. Na Mheshimiwa Mufti hapa ameeleza, amesisitiza mambo makubwa sana na kuwasisitiza Waislamu kufanya kazi. Tusikae ufanye kazi ukasingizia ni agizo la Kiislamu. Hapana, hata dini inatutaka tufanye kazi, na dini nyingine zimeandika mpaka kwenye msahafu yake, Biblia zake, na wakati mwingine wameshasema kabisa, na asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo yote hii ni mafundisho yanayotupelekea sisi kila mmoja kujitambua kama alivyosema Mufti, kila mmoja kuona umuhimu wa kufanya kazi ili upate matunda ya kufanya kazi, Uweze kuishi na huku unafanya shughuli za kidini. Sina shaka sana chini ya uongozi wako Mheshimiwa Mufti, chombo hicho kitaleta mambo mapya na matunda mema yanayotarajiwa na waumini wa dini ya Kiislamu na Watanzania wote kwa ujumla. Chombo hicho pia kitaifanya BAKWATA itoe mchango mkubwa kwa maendeleo ya jamii nzima ya Watanzania kama yanavyofanya mashirika na taasisi za dini nyingine hapa nchini. Na sisi Waislamu lazima tuanzishe hivyo vyombo, tuendeshe taasisi zetu kwa umakini, tuige mazuri kutoka taasisi za dini nyingine na sisi tuweze kufuata mstari. Nitafurahi sana endapo baraza hili litaingia kwenye historia kama baraza lililoboresha zaidi wazo lenu la kuanzisha kwa Darul Maarifa ili iwe endelevu na yenye tija kwa Waislamu wa nchi hii. Nishauri pia mpate uzoefu wa nchi nyingine zenye uzoefu kuanzisha taasisi za aina hii, ili na nyie mtakapokuwa mnaanzisha basi muwe mnafuata namna ambavyo wenzetu wanafanya. Mheshimiwa Mufti na ndugu wananchi, kwa nia ya serikali ya awamu ya tano na kwa namna ambavyo tunaheshimu dini, lazima nirudie tena kwa msisitizo zaidi kwa kusema kuwa serikali itaendelea kusisitiza na kuheshimu uhuru wa raia wa Tanzania wa kuabudu dini wanayoiamini wenyewe. Uhuru wa kuabudu ni moja ya haki za msingi za kila mwananchi wa Tanzania. Napenda pia kuhakikishia kwamba serikali itaendelea kufanya kila iwezekanalo kuhakikisha kwamba uhuru huo unaheshimiwa. Hii ni nyenzo muhimu iliyosaidia kuifanya taifa letu kuwa ni mfano wa kuigwa kote ulimwenguni. Tutaendelea kushirikiana na viongozi wa dini zote nchini ili kuhakikisha kwamba tunu hiyo muhimu haichezewi na mtu yoyote au kikundi chochote kikakutuingiza mahali ambako hatukutarajia. Sisi serikalini hatutayumba katika kusimamia misingi hiyo. Serikali ya awamu ya tano ni imara, na nawasihi sana viongozi wa dini, timizeni wajibu wenu wa kuwahimiza waumini wetu wajiepushe na kauli au vitendo vitakavyopandikiza chuki dhidi ya dini na waumini wa dini nyingine. Ni vyema tukatambua kwamba katika mifarakano na uhasama wa kidini hakuna atakayeibuka mshindi, bali wote tutakuwa ni watu tutakaoshindwa tu wakati wote. Watu watabishana we kwenye dini, lakini hakuna mshindi. Nyumba za ibada zisaidie kuunganisha waumini wote kwa kuwa mfano usio usoni kwa jamii. Mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia migogoro na mapigano kwenye misikiti, watu wakigombea uongozi, wakigombea mali, wakijigamba kwa viwango vyao vya elimu. Kwa ujumla, matukio haya hayana tija ndani ya Uislamu. Muhimu sana tuondokane na haya. Migogoro hii inayoendelea kwenye misikiti na tuonyesha tu sura mbaya kwa jamii. Shida za ndani tumalizane ndani, lakini sio lazima tushike bakora ili tuweze kutatua makao kama njia ya kutatua matatizo yetu. Tutumie pia mabaraza yetu kukemea hali hiyo inayotugawa Waislamu. Lakini vyema tukafuata misingi ya dini yetu kwa ajili ya kuheshimiana na kuelewana, lakini kubwa zaidi kuvumiliana. Serikali itaendelea kuzitegemea dini zetu kujenga msingi imara wa kuleta amani miongoni mwa Watanzania. Na mwisho wa hotuba yangu, Mheshimiwa Mufti Mkuu na Sheikh Mkuu wa Tanzania na wananchi wote, ninapoelekea kumaliza hotuba yangu, niruhusu nitumie fursa hii pia kuwashukuru viongozi na waumini wa dini zote nchini kwa kuendelea kuiombea serikali yetu. Mara kadhaa nimekuwa nikiwasikia tuwaombee viongozi, tuwaombee viongozi, tuwaombee viongozi. Kwa jambo hili nataka niwahakikishie kwamba serikali tumeridhishwa sana na jitihada zenu za kutambua jitihada za serikali hii na kufikia hatua ya kuwasihi waumini kuwaombea viongozi walioko madarakani. Tungependa viongozi wetu waendelee kuongoza nchi wakiwa wanaongoza kufuata misingi na kanuni, lakini basi Mungu atuepushilie mbali na majaribu yoyote ambayo yako mbele yetu, ili tuweze kutimiza vyema wajibu wetu na tutafanikiwa katika kuleta malengo tuliyojiwekea. Dua zenu zinatukumbusha dhima kubwa tulionayo kesho na ahera. Kwa kuwa sisi ni wachunga na kila mchunga ataulizwa kwa kila alichokichunga, hivyo Tutaendelea kusimamia haki na ustawi wa Tanzania wote bila kujali tofauti zao za kiitikadi, rangi, kabila au dini. Nihitimishe kwa maneno ya Allah sallallahu alaihi wasallam kwenye Quran tukufu surati Yunus aya ya 58, ambapo anasema, waambie kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake basi na wafurahi. Kuzaliwa kwa mtume ni hidaya ya rehema kwa watu wote, hivyo mnayo kila sababu ya kufurahi, na wakati huo mkitafakari endapo mnaishi na kuenenda na mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume. Nawatakia Maulidi njema. Kwa kuwa tunamaliza mwezi huu, mwezi wa mwisho wa mwaka 2016, sote Watanzania tutakiane heri, tumalize vyema mwaka huu wa 2016. Kwa wenzetu wa Kristo wanakaribia kusherekea sikukuu ya Christmas, nao pia washerekee vyema sikukuu hiyo ya Christmas. Lakini tupokee vyema pia kwa baraka za Mwenyezi Mungu mwaka mpya wa 2017. Kila mmoja hapo alipo amtakie heri mwenzake kwa kumpa mkono aliyeko kushika kulia na wa kushoto. Tutakiane heri, lakini pia tuweze kuanza mwaka mpya ujao. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante.